Kwa majina naitwa PAULO JULIUS Mageni, ni kiongozi mwandamizi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Kwa niaba ya mganga mfawizi hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma Dr. Ibenzi, napenda nichukue nafasi hii kuvishukuru hivi vikundi mbalimbali Jeans Jogging Genes, inaitwa Genes, kwa kutenga muda wa kuja kutusaidia kufanya usafi hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma.
Genes.
Kwa kweli mlichokifanya ni kitu kikubwa, ni ibada. Tunasema mmefanya ibada kwa sababu kwanza mmeweza kufahamu kwamba kutambua kwamba kuna wenzetu ambao wako hapa kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali, lakini pia mmeweza kujua umuhimu wa wao kuweza kulinda afya yao, hususan kuhakikisha kwamba wanakaa kwenye mazingira safi na salama. Kwa kitendo ambacho kwa kweli ni cha muhimu na ni hitaji la msingi. Kama mnavyojua, swala la usafi kwenye matibabu ni swala la msingi sana, kwa sababu magonjwa mengi tunayoyapata yanatokana na mazingira yetu kuwa machafu. Kwa hiyo mazingira yakiwa safi ni tiba ya kwanza ya magonjwa. Lakini pili, tunasema sisi kitaalamu tunasema kinga ni bora zaidi kuliko kuponya. Ukishaona ugonjwa umetokea, maana yake kulikuwa na changamoto mahali ya udhibiti wa njia za kupata hayo maambukizi ya magonjwa ukatokea. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa vikundi vyote kama mlivyokuja kwa ujumla wenu. Kwa kweli tumefarijika sana na wenzetu ambao wako mawodini wamewaona nao wamefarijika kwamba kumbe jamii bado inatukumbuka na inatuthamini. Kwa hiyo tunaomba mtenge tena muda zaidi kama Mungu atawajalia kupata nafasi ya kuja kushirikiana na sisi hususan kwenye swala la usafi kwa ujumla. Kwa hiyo kwa kifupi sana, karibuni sana. Naomba mtufikishie taarifa, msituchoke, na kama kuna msaada wote ambao mngependa kutupa kwa maana ya kusapoti hawa wenzetu itapendeza. Pia labda nichukue fursa ya pekee kuwakaribisha pia. Tuna huduma mbalimbali ambazo sisi tunahitaji. Kwa mfano, kama kuna watu wako tayari kwa ajili ya kutuchangia damu, hospitali pia inahitaji. Leo wapo, timu iko kule nje tayari kwa ajili ya kupokea hiyo huduma kutoka kwenu. Kwa hiyo kama kutakuwa na watu ambao wako tayari kwenda kutoa damu, mnakaribishwa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hayo. Mimi sio mwongeaji wa maneno mengi, wana maneno machache sana. Niwashukuru sana kwa nafasi hiyo mliotupa ambao ni kipaumbele. Asanteni sana, karibuni.
Naitwa Sonata Nduka, ni msemaji wa Gen Samia, kizazi cha mafanikio. Viongozi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, vijana wenzangu Generation Samia au Gen S, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Kwanza kabisa napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye yeye ametupa kibali cha sisi kuweza kukutana siku ya leo. Lakini pia tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita pamoja na Watanzania kwa ujumla kwa kuendelea kudumisha amani, upendo na mshikamano. Miaka 63 ya uhuru wa taifa letu la Tanzania, tumekutana leo hii hapa kwa ajili ya zoezi hili muhimu la kufanya usafi. Lakini kubwa katika miaka 63 ya uhuru wa taifa letu, napenda sisi kama GENS tunawashukuru sana waasisi wa taifa letu katika kuhakikisha kwa namna moja ama nyingine tunakuwa taifa huru. Katika miaka hii 63 na kusherehekea miaka 63 ya uhuru wa taifa letu, na kwa kutambua mchango na malengo makubwa ya Generation Samia, moja ikiwa ni kwamba tumejikita zaidi katika kuhamasisha vijana kuweza kutumia mazingira mazuri ambayo yamewekwa na serikali yetu ya awamu ya sita, lakini pia kutumia fursa ambazo zimetengenezwa na serikali ya awamu ya sita katika kuweza kufanikisha ndoto zetu. Lakini kubwa, shabaha yetu kubwa ni kujitoa zaidi katika kusaidia jamii, na tutakuwa tuna kumbukumbu nzuri kwamba katika tukio letu kubwa la Disemba 7 Ambalo lilifanyika pale uwanja wa Jamhuri, GenS Jogging, vijana wa kizazi cha mafanikio walijitolea damu katika kusaidia jamii yenye uhitaji. Lakini pia nipende kuchukua nafasi hii kuweza kuwashukuru vijana wote ambao walijitokeza katika tukio lile kubwa la GenS, ambapo tulitarajia kuwa na vijana 1,000, lakini mwitikio ukawa mkubwa zaidi na tukapata vijana zaidi ya 2,000. Kwa hiyo napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana vijana wote ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuunga mkono mtandao wetu huu.